Muuguzi na mhudumu amekamatwa katika eneo la Isebania, kaunti ya Migori, walipokuwa wakisafirisha dawa za hospitali hadi nchi jirani ya Tanzania. Katika kaunti ya Kiambu, waliokuwa wauzaji wa bangi katika eneo la Juja wanaitaka serikali kuwapa ulinzi kwa madai kuwa maafisa wa polisi waliokuwa wakishirikiana nao katika biashara hiyo wanawaandama na kuwatishia maisha.
Muuguzi wa hospitali hii iliyoko eneo la Isebania, kaunti ya Migori, anasemekana kushirikiana na mhudumu wa kuosha kusafirisha dawa hizo kwa njia isiyo halali hadi nchi jirani ya Tanzania.
Walimfuatilia walipofika karibu na roadblock ya Hispania, wakasema asachiwe. Kusachiwa akiwa kwenye gari, akasema kuna madawa. Kwa maskari kusachiwa, akapata ni madawa ya hospitali na ni mtu mfanyakazi wa hiyo hospitali. So ikabidi sasa tukakuja kwa polisi, tukaangalia madawa, ikabidi tumhoji nani amempea madawa. Akaambiwa, akasema kwamba kuna in charge wa hiyo hospitali anapeana daktari mwenye wanatibu naye hapo. Hizo madawa zinatoka kwa njia kama hiyo.
Inasemekana kuwa hii si mara ya kwanza kwa dawa hizo kuibiwa katika hospitali hiyo ya serikali, hali ambayo imelemaza huduma za matibabu kwa wagonjwa wa eneo hilo.
Chifu ameshika madawa, hii ni mara ya pili. Mara karibu ya hata sijui niseme ya ngapi. Juzi madawa yameibiwa Nyasese. Nyasese madawa kuibiwa, tukasema in charge, maana madawa yalifunguliwa akachukuliwa katoni 4. Tukasema in charge akamatwa. Lakini hawakukamatwa. Tumetenga milioni 17 kila mwezi kununua madawa. Lakini ukienda katika hospitali zetu madawa hayapo kabisa. Hayapo kabisa. Tukiulizia tunaambiwa madawa hayakuji. Na madawa huwa yanauzwa.
Dawa hizo zinadaiwa kuuzwa nchini Tanzania kila mara. Wawili hao sasa wamekamatwa na kutiwa kizuizini huku uchunguzi ukiendelea. Na huko Kiambu, eneo la Juja, watu hawa waliokuwa wakifanya biashara ya bangi wanalazimika kuishi msituni wakihofia maisha yao, kwani wanadai kuwa maafisa wa polisi waliokuwa wakishirikiana nao katika biashara hiyo wamekuwa wakiwatishia maisha. Hii ni kutokana na hatua yao ya kuiacha biashara hiyo na badala yake kuingilia biashara ya bodaboda.
Kazi tumesema kwa muda tumeacha, lakini anakuja anakusika, akikusika anakuwekelea hiyo bangi, hata kama hauna anakuambia kwa station kuna bangi mingi sana. Kwa hivyo akikupeleka kwa station anakustaki na bangi, anakuandikia kilo kama 5 ama anakuandikia msokoto kama 200.
Wamekuwa kitukura pesa mingi, ikafika pahali tukaona kila mtu ageukie kazi yenye binadamu wengine wanafanya. Inafika pahali au maofisa wote wananijua, 80% ya maofisa wa Juja wananijua na kuniona hata bila kukua na exhibit wananipeleka kwa cell.
Na si hayo tu, wanadai kuwa maafisa hao wa polisi wanaharibu biashara zao ambazo ni halali.
Mimi ningeomba wanikubalie mimi nirudi kwa kinyozi yangu, na hiyo kazi ya bangi mimi niwachana nao kabisa. Mimi nifanye kazi ya kinyozi na kazi ya maroli kumwaga mchanga, sababu hiyo ndio kazi yenye nimefanya kwa miaka 8.
Hatimaye wahudumu wa bodaboda huko Baringo mjini Kabarnet walikuwa na furaha baada ya kampuni ya bodaboda ya Bajaj kuwapa huduma za bodaboda zao bila malipo. Wahudumu hao hata hivyo wametakiwa kusaidia katika kuimarisha usalama eneo hilo, kinyume na ambavyo bodaboda mingi zimekuwa zikitumika katika uhalifu. Vilevile wanalalamika kuwa bodaboda zao huibiwa sana katika maeneo hayo. Diana Kendi, QTV.